Datu Daudi Ramadhani. Mimi ndo mdogo wangu amepigwa risasi. Jana walikuwa wanakuja nyumbani kule nyumbani kwangu, maana ndo wanakujaga wanakula afu wanarudi kwa babu. Sasa wakati nipo ndani nilikuwa naangalia TV kidogo, nikasikia milio ya risasi zimelia tatu. Nikamwambia mume wangu kwamba hebu stopisha kwanza movie, akastopisha. Nikamwambia mbona nimesikia kama kelele, nikasikilizia kidogo, nikaona kama kelele zimetulia. Ila mimi roho yangu ikawa imekuwa nzito, yani kabisa nahisi tu hofu tu. Wakati nimekaa akasema mbona afiki, ambaye ni wadogo zangu. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye yuko polisi naye ameshikiliwa. Nikapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu sijamaliza kuita. Namsikia anaikuja kwa kukimbia, anaita Chale Chale, njoo huku msaidie babu Bakari amepigwa risasi na nani? Na Dogo Janja. Mimi alivyosema vile nilijua labda ni Dogo Janja amevamiwa na watu. Labda ndo naye katika wakati anapita amempiga risasi. Wakati tumetoka nimebeba mtoto nimekimbia huko, anasema kwamba Dogo Janja akampiga, akasema alikuwa anamvamia eti kwamba wanamkaba. Na kwamba kumkaba sio kweli, maana mdogo wangu mimi hajawahi kukaba, hata watu wanajua. Ndio mpaka nakuja hapa namkuta anavuja risasi. Mwingine alikuwa amekimbia, maana walikuwa kwa wawili. Huyo mmoja amechanganyikiwa. Wamemtafuta mpaka saa 7 ile ndo saa 8 kasoro ndo wamempata. Bakari hapo tunamwangalia anasema tu, mimi nimesikia kama baruti. Yeye alikuwa anajiona yupo sawa kabisa, maana alisema tu tukamtafute Lau. Tukamwambia wewe nenda kwanza nenda hospitali. Kwa sababu umepigwa risasi Lau, ndo akaondoka naye ampeleka hospitali. Tukawa tunaendelea kuwasiliana nao.
Ilikuwa ni saa ngapi sana?
Ilikuwa ni saa 4. Yaani mpaka hiyo muda wanaondoka naye ni saa 5 tuseme mpaka ameshafika huo muda. Lakini tukio mzima ni saa 4. Alikuwa ameshaondoka. Huyu alikuwa huko nyuma mamangu mdogo, maana namjua, alimwambia Dogo Janja, mbona umempiga mdogo wangu risasi? Hadi anasema kwamba babu anasema Dogo Janja akamwambia wewe si Aisha wewe. Alafu wakaondoka. Baada hapo ndo wakamchukua wakampeleka hospitali. Baada ya hospitali walikuwa wameenda huko. Wanasema walipofika pale wakaandikisha, wakapewa P3 pamoja na nani, wakaenda hospitali. Sijajua ni hospitali, hata sijauliza mpaka sasa kwamba ametibiwa hospitali gani. Baada ya kufika hospitali wakasema kwamba waliambiwa na maskari akishatibiwa wapigie simu ili wachukue gari waje kumtafuta Dogo Janja. Lakini wanasema walipomaliza kutibiwa, walipompigia simu maskari wakamwambia njooni kwanza kituoni. Walipofika pale kituoni wakaambiwa subirini hapo tutatafuta gari. Akasema wakatoka maskari yule ambaye mmoja anasema anataka kutafuta gari. Walivyotoka wamerudi, akasema wanataka, wakaambiwa hivyo mtakuwa mshikilio, maana hii kesi huyu ndio kibaka alitaka kumkamata nani, wamkabe Dogo Janja, kwamba wakatakiwa waweke wote ndani. Yeye mume wangu akasema kwa sababu anaenda kazini na kujielezea ndo wakamwacha yeye arudi, lakini wale wengine wakaachwa pale.
Kwa hiyo baada ya hapo mdogo wako yuko wapi sasa?
Yuko polisi mpaka sasa hivi.
Yaani yeye ndio ameshikiliwa.
Yeye ndo ameshikiliwa pamoja na huyo mamangu mdogo. Hata hatujawaona, tumeenda pale hata hatujawaona. Hatujaambiwa chochote, maana hata maskari hamna, hatupi ushirikiano wowote. Tumefika pale chakula tumeweka pale, akasema.